Refresh.
We also have Muki aliyekuwa kwenye kundi la Makomando, ambapo right now kila mmoja amebaki kuwa as a solo artist. Well, amezungumza on Refresh kuhusu kazi yake mpya ambayo baada tu ya kuiachia, Freddy ambaye alikuwa mwenzake kwenye kundi la Makomando alicheka sana. And in a way kama kuonesha kwamba hajaikubali hiyo ngoma. Why do you think imekuwa hivyo?
Unaposhindana na mpinzani wako, labda unajua una mpinzani fulani, kuna silaha nyingi sana hata kwenye vita. Unajikuta unatanguliza kibomu. Kwa hiyo watu wanalipua bomu. Kwa hiyo mtu akilipua bomu, kumbe una bomu zaidi yake. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ndo nilichokifanya, nikataka nijue kwamba sikutaka kujua moja kwa moja, sikutaka watu wajue kwamba moja kwa moja nakuja na nini. Japokuwa kumbe kuna mabomu yangu niko nayo. Nikasema ngoja nipeleke hichi ambacho kitachoenda kudharaulika. Lakini naamini watu watakisikiliza na watakiona, na wale walengwa wangu watakiona. Kwa hiyo lazima nitawafurahisha hivi, wataona, wataleta kejeli. Lakini kipindi hawajui mimi huku nina nini. Na mimi ni moja ya silaha yangu kwamba kujua wale wanakuja na kitu gani. Na kweli nilifanikiwa. Baada ya kutoa ile ngoma nikaona ujio wao au ujio wa Freddy nikauona. Kwa hiyo nikasema okay, kumbe ndio hivi. Basi hamna jipya zaidi. Mimi nitakuja kihivyo zaidi. Na ndio hivyo kama nilivyokuja. Naweza nikaimba hata blues au hata taarab lazima, lakini nitaweka tu nakshi nakshi za dance, yani nita dance hata kidogo kwenye ule wimbo. Na ndicho nilichokifanya katika wimbo huu. Na nilikuwa nahitaji nibadilike ili watu wasimzoe yule Muki wa Makomando, kwa sababu kama nimetoka kwenye Makomando, mbikilindimba mingi tumeifanya kengu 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 kengu, mtu anywe hata maji. Kwa hiyo imefika time nimuoneshe Muki mpya, Muki Komando, Muki ambao anatafuta mashabiki wapya, na wale hata akiwachanganya na mashabiki wa zamani, hata muonekano, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije na kitu kama hicho. Na sio hicho tu, na vitu vingi ambavyo nitakapokuja kuvileta kwenye macho ya Watanzania au macho ya mashabiki wapya.
Not only that, kuna baadhi ya watu pia wanaosema kwamba Muki kwa sasa hivi amefulia na kwamba hana jambo tena ever since kundi la Makomando limevunjika. You think watu kama hawa wapo sawa?
Kwanza la kwanza hapo niangalie kwanza hapa ninavyoongea, muonekano wangu nimeng'aaje? Nipoje? Ninavutiaje? Rutuba ya Kigoma pale, ile ardhi yenye rutuba, ndio mimi hapa Muki, ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo hayo mambo, hayo maneno yapo tu, watu wanaongea, watu waishi kuongea maneno, na ndo tumewekewa watu kama sisi ambayo ma celebrity au ma star, tumeshawekewa vitu kama hivyo. Mtu akikuona tu hata njiani tu amepita, labda umetoka umeenda dukani kununua kitu, sasa sijui anataka tupae au tuyeyuke kwenda dukani, wakati kuna muda na wewe mwenyewe unapenda kutoka nje kuzijua hali za watu wako wa mtaani, wajumbe wako unaoishi nao, umeelewa? Mtu umetembea tu, sio mpaka niunyuke tunaenda pale ninyuke nitokelezee, hapana. Mimi nafikiria hao ni mawazo yao na miono yao. Mimi bado niko vile vile, naendelea kupambana na maisha yangu na naendelea kupambana na muziki wangu hivyo. Kwa hiyo mtu anachoongea akatazi kuongea, aongee.
And maybe for now tufahamu baada ya Makomando kutengana au kuseparate na kubaki as solo artist, bado mnasapotiana kwenye kazi au still mnatofautiana?
Mimi sio mtoto mdogo, wala mimi sina roho ya korosho au sina roho ya Kiswahili. Umeona? Mimi yule ndugu yangu tumeishi miaka mingi, tumeishi miaka 7. Umeelewa? Kwa hiyo kuna matukio mengi tumeyafanya na kuna sehemu nyingi sana tumepita. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili, mimi siwezi tu nikachukua hatua faster na uharaka kufuta picha, sio kufuta nini. Ule ni ushamba. Umeelewa? Au ni ukosefu tu wa heshima mwenye au wa nidhamu. Mimi nimeziacha zile picha kwa sababu kila siku zile picha bado zitaendelea kutumika na kutumika na kutumika. Kesho na kesho kutwa mimi inawezekana leo niko hivyo, sijui kesho nitakuja kwa nani. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ile ni moja ya story yangu ya nyuma, Bwana Muki ikawa kama inapita, Bwana Muki ameanza muziki na mtu fulani, kwa hiyo picha zinapita. Kwa hiyo sitaki kuwafanya baadaye waandishi wakaanza kupata tabu picha zangu mimi na za nani? Za Freddy kuzipata, kuzitafuta. Hapana. Kwa hiyo ndio maana nimeziacha. Mimi nimeangalia mbele, mimi siangaliagi hapa. Naangaliaga kule. Umeelewa? Alafu kingine yule bado atabaki kwa ndugu yangu tu. Umeelewa? Kwenye maisha ya kusaidiana imetokea hili, tutasaidiana. Kwa sababu mwenyewe bado ana familia, mwenyewe ana familia.
Refresh.